Msende huko lugha ni nyingi. Kwa hiyo fuatilieni vizuri.
Kwa nyinyi mmezindua ubwabwa na maharage, si ndio?
Sasa hiyo ni nchi ambayo nimekwambia hiyo nyingine. Kuna hiyo nchi nyingine ndio imani. Kwa imani wewe shauri yako imani gani hapo pale?
Kwa hiyo jezi za Simba unazichukua, umezionaje wewe binafsi?
Jezi za Simba ziko vizuri. Alafu jezi msiangalie maneno. Unajua watu wanaangalia maneno unajua eh. Eti kwa sababu imeandikwa sanda. Angalia material, angalia the way walivyotengeneza nani. Angalia kwa mfano, ukiangalia material ya hii jezi ni nyepesi fulani hivi, inakuhamasisha ucheze mpira, kushangilia, kuna dada. Sasa zile jezi za wenzetu wale nyuma mwiko vitenge, yani ukigusa yani jezi nzito. Yes. Hizi nzito kabisa ni yani kabisa ni nzito. Alafu ukiangalia kwa makini sana kwa kama unajua sare za vitenge kwa kina mama. Yesu nakupenda.
Ya kwaya hiyo.
Hey. Yani ukiangalia ni kwa kabisa. Yani ukitaka kwenda Arusha unavaa ile jezi, unaenda kule Arusha. Sababu imekubana sana. Yaani kama yule msanii ambaye umuita alemba ni yule shikamoo kavaa ile. Yaani imembana, wanapenda.
Diamond.
Nani? Au ni huyo huyo.
Komasa va.
Yes, sababu sio mdogo vipi? Mimi Bosongo bila baba. Mimi Bosongo ni bila baba. Huyo ni babu. Tutamheshimu kama babu na Diamond Platnumz. Huyo ni babu yetu bwana. Yaani ukimtaja huko yani unafanya mimi kazi yangu ngumu sasa. Kwa kweli.
Kwa lugha rahisi kwamba Yanga anasema
Kwa lugha rahisi jezi za Simba ni nzuri. Waache maneno kwamba eti kwa neno lime katikati pale limeandikwa Sanda. No, hii ni Sunderland. Yes, yeah. Unajua vitenge na fulana, unajua fulana inakuachia kidogo. Hata blaza hapa fulana yako hivi.
Muhimu imejiachia.
Ila ikikubana sana sasa, ikikubana sana kitenge.
Kifree. Kitenge. Kwa lugha rahisi Yanga amezindua.
Unasema?
Kwa lugha rahisi Yanga amezindua.
Wamezindua vitenge. Ukichunguza kuna mikono imekaa hivi.
Tano inawagusa hiyo.
Tano.
Kuna jezi moja ina tano, ina mkono.
Sasa mkono sio wenyewe, mkono wewe mikono una.
Wanakumbushia zile Dallas connection.
Oye bwana, hakuna cha maana kilichofanyika pale.
Hakuna cha maana.
Hakuna cha maana bwana.
Kwa ndio kuna sheria ngoya imeanguka msimu huu.
Sasa wewe bwana mitindo unatengeneza nguo za watu wako serious. Wewe hauwezi kuwa uko sawa. Una mitindo unatengeneza nguo kabisa serious watu bro. Simba na timu zingine ni timu kubwa. Mwana mitindo kutengeneza jezi alafu ifanane na kitenge. Hiyo ni tatizo bro.
Ni tatizo.
Hayo tatizo. Kwa sababu mwanaume avaje nguo, yani mwanaume avaa uko pale kwa Mkapa, njoo ukiangalia hivi kitenge, hapa umekosa yani ongeza Mama Samia.
Mule mule.
Safi kabisa.
Bwana ubaya ubwela ya wajina wako hii imechukua nchi, imetikisa ardhi, imefanya kila kitu.
Yes. Sasa na hapo sasa na uone ndo bado ligi hazijaanza. Huu msemo tu watu na babake beke. Hapo ligi bado hazijaanza. Kuna huyu mmoja ambaye nasikia Manara amerudi.
Na nilikuwa nakuuliza hilo jambo kwamba
Tunamtahadharisha. Akija kutugusia sisi huku aje kwa utaratibu. Yaani akitaka azingue, yani atusumbue sumbue, aanze kwanza na mimi kwanza. Akishukuja mimi nikimshindwa ndo aende mashine part 1. Lakini kwanza yani ajue kwamba huku ni pazito yani. Yani asisi nimerudi kuita place. Ahmed Ally aje kuita place, anafanya mambo yake na vitu vina trending. Yes.
kwa nini unaamini Manara amerudi kuja kushindana na Ahmed Ally?
Yule aje kuja kushinda Ahmed Ally. Na kwanza hawezi kumgusa. Utamgusa kama mimi nipo pale. Huwezi kumgusa. Ahmed Ally anaongea fact kwa any way ya kufurahisha. Yule anaongea maneno ya kukuchanganya na kukudadavua dadavua na kuna matusi kwa mbali hapo mule. Yes, wewe uchunguza, yani uchunguza hata uandishi wake, ana maneno fulani kama taarabu. Kwa yule aanze na mimi kwanza.
Haji Manara wewe kabla hajamfikia mashine.
Kaza kabla aanze na mimi kwanza. Ajue kwamba kuna mtu wa mashine pati moja nianze na huyo kaka. Sasa mimi nampeleka kule kwa gereji. Yani mimi silaha zangu ni kule tu basi.
Kule kule.
Kwa hiyo Haji Manara akaja vizuri na yeye naona ameita watu nimerudi ila sasa akirudi sasa aje kwa utaratibu. Huku mambo ni mazito.
Mambo mazito.
Mambo mazito. Alafu sisi tumekuwa wakali sana. Ameniambia pale Ahmed Ally. Tarehe 3. Tuna mpango kwenda kuchukua kituo cha polisi pale, kuchukua bendi ya polisi. Msafara, yani inaanza gwaride kuanzia Chang'ombe polisi mpaka kwa Mkapa pale. Gwaride. Na hiyo ni very serious, ni ipo. Yaani mkikaa mjua kwamba wa mchongo na semaje pale pesa tu tunaingia na gwaride. Hiyo ni live kabisa, chonga na mkuu wa RPC tunashughulikia swala.
Kwa
Yani gwaride napigwa za Chang'ombe mpaka uwanja Mkapa. Gwaride liko pale.
sababu ni mtu wa boli, nataka uniambie, tumeona kuna baadhi ya wachezaji wenu nyota sana wameondoka msimu uliopita na nyinyi mnasema mmesafisha store.
Yes.
Inonga ametoka na Chama amekwenda zake amekwenda zake wananchi.
Na Chama na bonda kule, vipi ulivyomuona tangu ameondoka kwenu? Kuna kitu mmeona mna miss?
Bonda Chama bwana, Chama yeye alikuwa kama mchezaji mzuri na tulimpenda. Huwezi kumng'ang'ania mchezaji miaka yote, miaka 7 huko na Chama. Wamepita wachezaji kibao tumeona. Alafu yani kwa nini Chama?
Kwa nini Chama?
Yes, kwa nini Chama? Kwa sababu ana uwezo. Na sisi tulikuwa naye kwenye timu, ameonyesha uwezo mzuri mpaka timu zingine zimemchukua. Hiyo maana yake wamekosa kutafuta, wamekosa watu sahihi wa kutafuta wachezaji sahihi.
Yanga amekosa scout wazuri.
Wamekosa watu sahihi. Yes, wa kutafuta. Kwa sababu kwa nini uje kwetu? Why? So tafuta, nenda Komoro huko. Sasa hivi kuna watu sasa viongozi. Yaani wanapishana angani. Uenda Senegali, uenda Komoro, uenda wapi kutafuta wachezaji. Huu ni ukweli, ameniambia pale brother. Huu ni ukweli, mdogo wangu ni kweli. Ukiojoa uambie hivyo kwa sababu unajua wewe mpira bado hujui mpira. Ila ukiojoa uambie hivyo kwamba kuna viongozi wanapishana ndege hewani kutafuta wachezaji. Sasa wao wanasubiri sisi mchezaji hatujamtumia hata nani hela ya kodi, wanamkamata. Ahmed Ally na 2000 hapo sina na 100 huku wanamkamata. Yaani why? Yes, huu ni ukweli, uko ukweli.
Ndio iko hivyo.
Kuna mchezaji mmoja hivi yuko Marekani mpaka sasa hajarudi.
Nasikia
Si Kibu Dennis huyo?
Anasingizia passport sio ifanyaje si huyo ni wa kwetu, lakini sasa tulimpa pesa, alipewa hela yote inavyosemekana.
Huyo ni wa kwenu Kibu Dennis huyo.
Kapewa pesa yote, hatudaiwi naye. Hadaiwi na Simba, hadaiwi hata mtu yoyote. Ila sasa haya mambo mengine ni kwake yeye mwenyewe. Ila kwa mimi ninavyojua, ukienda nchi za nje, ili ufike Marekani utapita nchi kama mbili hivi, ubadilishe ndege sio nini na nini na nini. Kwa pia kuna mambo ya passport. Labda pengine kuna haya mambo hapa anashughulika nayo wakati kurudi. Lakini kukaa muda mrefu hivyo kidogo inaleta sitofahamu kwa sisi ambao mashabiki.
Sintofahamu kidogo.
Ya sitofahamu ipo.
Si unaifahamu? Umeiona Yanga au umeisikia stories hizi hapa katikati?
Uweza mimi yani toka nianze kupiga content za Ahmed Ally sijawahi kuangalia mechi ya Yanga hata moja.
Hujawahi kuangalia wala kusikia?
Nimesikia wameshinda 4, si 4 si
Unafahamu baadhi ya wachezaji wao bora, nyota unawafahamu ambao wanatajwa tajwa, unawafahamu?
kwenye nini kwenye timu yetu sisi?
Yaani Yanga wachezaji wao mashuhuri, si unawafahamu?
Nafahamu kuna Aziz Ki, namuona kuna wamemchukua huyo Chama, Pacome yuko pale naona anapambana naye, nani.
Kwa mbali. Sasa swali langu ni hapa, swali langu ni hapa. Ukipewa nafasi ya kumtoa mchezaji mmoja tu Yanga umpeleke Simba wakati utamchukua nani na kwa nini?
Mimi bwana Feitoto bwana. Mimi Feitoto alikuwa sio Yanga.
Sasa sasa Yanga.
Sio mimi Feitoto.
Ahmed, mbona unatuvuruga?
Nini?
Mchezaji wa Yanga.
Hiyo timu? Sasa wanachukua wachezaji wetu sisi, yani inakuwaje? Sasa kutoka chumbani kuingia uani.
Hakuna mchezaji ambaye unamuona anaweza akachukuliwa ukamchukua ukashauri wewe kidogo.
Pale kidogo. Kidogo labda pengine tumrudishe Chama.
Mpige U-turn tena.
Sasa tufanye sasa. Maana mchezaji mzuri sasa.
Kwa Aziz Ki hafai kuja Simba.
Aziz Ki kuja Simba bwana. Tulifanya matamanio kumtaka Aziz Ki. Sasa wale ili kutuzibia wakampa miezi 6. Maisha wale watu walikini bwana. Kwa hiyo sisi tuko na basi matamanio kwa Aziz Ki kuja. Kwa hiyo wakabana ili kusudi sisi tusionekane kwamba yani hitaji yetu silisipoe. Kwa hiyo sisi tukaja, ila ilikuwa matamanio ya Aziz Ki. Aziz Ki na Faisal.